Pata majeraha vipi hali ya wanasimba huko mlipo?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana nikiwa kama balozi wa Grant, ndugu yangu, ndugu zangu, kwa kweli nimefarijika mno kuelekea wiki ya Simba Day. Ndio kama unavyoona tuko katika kimwemue na kilolo papo, tushakata tiketi za kumwaga za kumwaika. Kwa hiyo sana sana swali lako kuniuliza kipa ameumia, vinginevyo hutaki kuumiza hata kichwa kivile. Viongozi wetu wenyewe wanajua kitu gani wanachokifanya. Nilipata bahati ya kuulizia kipa aliumia kwa ajili kitu gani kilichosababisha aumie. Kumbe kuna yule tulomchukua airport yule Fabrice Ngoma mwamba nani si yule eh? Yule nasikia alipiga shuti moja kubwa sana yule kipa katika kudakadaka kaenda kujigonga kwenye nguzo, ambaye mimi yule jamani nilipa jina F16, silaha moja kubwa sana ya Kimarekani ile. Aliumia, kwa hiyo ndio hivyo, pamoja na kuumia kwake, lakini inshallah viongozi wangu nawaamini mpaka kufikia leo kwenye saa sita sita kuna makipa zaidi ya 30, wengi walikuwa wanaomba ile nafasi. Italy, Spain, Germany, Uingereza kwenye Iceland, France wanataka nafasi ya kuja kudakia Simba Sports. Kwa hiyo haya mengine naachia viongozi wangu, lakini kutokana na usajili tuliofanya na ukuta tuliokuwa nao ule pale, sio ni sababu hata kusajili kipa wa aina yote. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu anaweza kaka golini, hata Salimu Abdalla Twegedi Master Plan anaweza kaka golini, hata Aishi Manula mwenyewe pamoja na magongo gongo yake kaka golini, kwa sababu sio ni timu yote ambayo itafika itapata nafasi ya kupita kati mpaka kuja kuvuka ukuta wetu. Tumejipanga kisawasawa, wanasema. Kwa hiyo swala hili tuachie viongozi, watajua pale hayo kwa nani achaguliwe. Hata mimi mwenyewe angesema nisajili tu na goalkeeper, naweza vile vile nika goalkeeper dadangu.
Kwa hiyo hamna hofu mashabiki?
Kutokana na ukuta.
Hatuna hofu, hatuna shaka, hatuna pressure ya aina yoyote. Tumejipanga, tuko vizuri. Na kama ulivyoona sisi tunapanda aeroplane, wenzetu bado wamebaki hapa wanapanda matembele. Ndio maisha ya binadamu jinsi yalivyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi.
Lakini misimu miwili ambao wao wamebaki wamechukua mataji 6.
Nimeona makosa ya kibinadamu kibao. Beki katoa sisi, kipa katoa sisi, ndio maisha yao. Na ndio maana hata yule jamaa yao mfungaji wao ambaye mwishoni hapa Saido akaja kaondoka na kiatu kile chenyewe cha TFF na cha bodi ya ligi ambacho jamaa yao baadaye akajua atapata kiatu akaenda kumchukulia cha pale Karume. Sasa alipoona hapa tena mimi nabaki vipi? Kiatu chenyewe nimepewa cha Karume. Sikupewa kama cha Saido. Hapa panifai. Kwa hiyo katika miaka miwili kweli nimewapongeza walichokifanya, lakini mwaka huu tumeamua kukusanya mataji yote, kubeba makombe yote, hata liwe bakuli sisi lazima tuondoke nayo. Tumejipanga, kikosi chetu chenyewe kina morale, tunajiamini tu. Yeah.
Umeona watani, lakini mazoezini tu wanampiga mtu 10.
Kaka, nimeona usajili wao, nimeona pamoja alikuwa akipita stendi kila nimkuta homwa. Twende huko tukusajili. Wamenoa panga moja zito sana, panga zuri sana. Unaweza kusema kama ile mapanga kina Ottoman yale. Panga kama lile unaenda kutesti kweli kwenye mpapai sio hivyo magereza maskini ya Mungu. Hivyo kafunge magoli ya magoli 10 afu ndo kacheze kama na Wydad, unatafuta nini mbele ya safari? Si unatafuta zoa mabili hali. Kwa hiyo nachoambia tu watani na wapongeza kwa ushindi wao wa magoli 10. Wakati sisi tunafunga wazungu huko, wao wanabakia kutufunga sisi wa makonde hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yote kwa yote namwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mara nyingi mshamba elewa, watajua wenyewe mbele ya safari. Klabu bingwa nafikiri wanaelewa. Kule klabu bingwa safari hamna tena utoke kwenye biliani uhamie kwenye wali mweupe. Ukitoka kwenye biliani hiyo ndio bye bye, unakaunguta tu makalio unaondoka zako. Wajipange, waache masala masala. Kwa sisi tuliokula mkate wa sia nafikiri tunaelewa. Nafikiri watu wanaelewa midabwada ile. Wabakie pale pale kwenye utopolo, wasije wakawa utopolo midabwada.
Wanasema timu ambayo mmeifunga jana ni wafanyakazi wa kituo cha mafuta,
Unaangalia Uturuki hata mtu mzoa matakataka tu hatari, anajua mpira huyo. Wale wanaanza kujifundisha mpira tangu wako chekechea. Kwa hiyo ukimfunga mzungu mzungu, kaka mzungu, dada mzungu, achana naye, weka mbali na familia yako.
hata kama ni wauza mafuta.
Mzungu huyo, wazungu hatari. Wewe maiki zenyewe zimetoka kwa wazungu mama ziara.
Hebu maliza na 4 bora ya msimu ujao, unatazama vipi?
Hapa naiona sio siri. Mimi nakuwa namba 1, 2 namuona Azam, 3 Singida, 4 Namungo, 5 si unaona Mtibwa, si nani wale sijui. 7 ndo watani wangu wa jadi.
Nani?
Watani wangu.